Kwa sababu niliongea vile kwa sababu wewe unaweza kuangalia tu hata kama yule bondia alicheza naye Mapua juzi, alikuwa ni bondia ambaye yani mechi za tatu za mwisho zote kapoteza, yani kacheza na watu ambao hawana mechi hata hajashinda hata mechi moja. Alafu cha pili, sometimes unaangalia ubora bondia tu akiingia ulingoni, unajua sio bondia huyu, da huyu kweli bondia. Alafu unaangalia hata kwenye mitandao unaangalia basi huyu ni bondia. Lakini bondia unaweza kusema labda alikuwa ni bingwa wa mtaani kwao huko. Yaani kama mtu fulani acheze Manyara. Na vile ukijiita wewe labda champion labda namba 1 Tanzania, kuna watu wa kucheza nao hapo, lazima wacheze nao. Kweli wapige kweli ambao wale kweli wako chini yako au wako juu yako, uwapige wale wote ndio ujiite champion namba 1. Huwezi kujiita namba 1 wakati hujacheza hata namba 2 ya hapa hujacheza naye.
Ni kweli mabondia ya Tanzania mna chuki na Hassan Mwakinyo?
Hakuna mwenye chuki na mtu, kwa sababu watu unachukia wewe umemuumba, anakusaidia nini? Unamuomba chumvi, unamuomba unga au labda kuna kitu huwa unamnyima nini? Yani hakuna mtu mwenye chuki na mtu. Ila tu labda yeye ana chuki na watu kwa sababu wewe angalia mtu akipoteza mechi Tanzania hapa, wewe ndio wa kwanza kuposti.
Ikitokea ukapewa fight na Mwakinyo, uko tayari?
Yaani hata leo naruka naye muda wote yani. Yule bondia hata ningempa Ali Kamwe angempiga yule bondia yule.
Basi.
Hata Ali Kamwe bondia anampiga yule. Kwani fila ya uongo? Hata ungempa Ali Kamwe anampiga.
E bana, was good. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Behind the camera ni SSB the Graphics anafanya mimi na Ibra tuna look good, tunaonekana fresh. Tukiwa tunaelekea mwishoni kwenye kumaliza mwaka 2025. Bana, leo nimepata bahati ya kukutana na my brother Ibra, moja kati ya mabondia si wakongwe Ibra. Hivi nikisema wakongwe nakuwa nakosea?
Vyovyote vile inawezekana. Yaani wewe niite lolote lile. Niite vyovyote unavyoona.
Lakini wewe unaona una deserve kwenye ukongwe?
Na ukongwe bado sijafikia ukongwe bado.
Mpaka baada ya miaka mingapi labda tutakuwa tukisimama kwenye kamera unasema Ibra ni mkongwe? Baada ya miaka mingapi hivi?
Labda 2035 huko ndio utaniita mkongwe.
Bali hapo kwenye tasnia unakuwa una miaka mingapi ambayo upo kwenye fight?
Huko huko tutafika. Kwenye mchezo wa boxing ni kama miaka 10 sasa hivi nafika.
Okay.
Yeah, 10 naye.
Wewe mkongwe bana. Kama kama lakini.
Yeah, kama tunashukuru Mungu ya.
Shwari.
Kila kitu kiko poa.
Bana, mimi nataka cha kwanza kabisa napenda kufahamu mwaka 2025 ulikuwaje kwa upande wako, kuanzia kwenye mafanikio, kwenye kazi unayofanya na kwenye familia, yani general.
Mwaka 2025 mimi niko vizuri na kila kitu kiko vizuri na kila kitu kimeenda vizuri ninavyotaka mimi. Ya zaidi sana vitu vingine vinazidi mwaka uliopita. Kwa hiyo mimi kila mwaka unapofika, unavyoingia mwaka nazidi kuwa bora zaidi au na kuwa vizuri zaidi kivyovyote, yani kimikakati, kimaisha na kila kitu yani. Kimafanikio kila kitu ya.
Kitu gani ambacho mwaka 2024 ulikiplani mwaka 2025 lakini this time around kimepitiliza? Unaweza kusema labda kwa mfano kama mimi nilisema mwaka 2025 labda nataka nipange nyumba nzima, nikajikuta nimenunua kabisa. We kitu gani kwako ni special kimekuwa over ya matarajio yako?
Nashukuru Mungu kwamba kitu changu ambacho kimeongezeka katika 2025 ni kwamba nimefungua King Class Promotion.
Okay.
Na nimekuwa na mabondia wangu ambao niko nao na manage sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza miaka mingi, lakini nashukuru Mungu nimekutana tu na uongozi wangu, management yangu, tukakaa tukapanga tukafungua King Class Promotion. Yeah.
Kuna ugumu gani kuwa na production ya kusimamia mabondia wenzako?
Ugumu hamna ugumu. Ugumu ni kwamba mnakubaliana, ni makubaliano ambayo mnakubaliana, bwana, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, kitakuwa hivi. Kwa hiyo ni mikakati na ni mipango ambayo mnaipanga nyinyi na au ambao unawasimamia na wao wakakubali, inakuwa hamna ugumu mwingine. Yeah.
Leo kuna vitu vingi sana Ibra natamani kuvifahamu. Mwaka 2025 ni fight gani yako ilikuwa the best?
Mwaka 2025 mechi zilikuwa ni mechi, kuna unajua kwanza katikati hapo Azam kwanza mambo yalikuwa yameenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo tuliandaa King Class wenye promotion, tuliandaa fight nikacheza na South Africa na nilimpiga raundi ya 7. Angalau tulitumia ilikuwa nini ni Crown TV tulitumia, ambapo nilicheza naye pale Mambo Beach, tuliandaa wenyewe King Class kama kampuni yangu. Kwa hiyo ni hivyo ni fight moja tulio nicheza, lakini kwa sababu matarajio yangu kucheza fight moja katika mwaka mzima. Ila tu kwa sababu kuna watu waliingia katika Azam kutuharibia, kwa sababu Azam ndio kila kitu. Tunategemea Azam kwa sababu ndo baba zetu, ndo mama zetu, ndo wao. Kwa hiyo Dudu watu waliingia tu kwenye kuchafua chafua, mwisho wa siku ikabidi watulie wawe wapole.
Okay.
Yeah.
Ibra, nyie ni moja kati ya watu ambao this time around mmeaminisha tu kwamba mchezo wa ngumi sio uhuni. Mchezo wa ngumi sio usela. Mchezo wa ngumi ni ajira kama ajira zingine. Mlifanyaje kutengeneza hiyo standard? Kwa sababu zamani hata sisi wazazi wetu tumekuwa wanatuambia mambo ya fighting fighting, yani kama ni usela hivi.
Zamani kweli mimi kipindi hicho niko mdogo, nikiangalia kina Thomas Mashali, ndio zangu kina Dullah Mbabe, nikiangalia wakiwa wakipigana sometime hata kina Mashali kina nani mabondia zamani, mabondia wengi wa zamani zamani. Yaani mtu anakuambia wewe ana mechi na wewe, lakini hata Manzese hata mpaka sasa hivi kuna bado zipo hata Manzese mabibo huko na uishi huko. Maana kuna ni usela mwingi kwa sababu watu wengine sometimes mtu hata kushinda mechi huko anaenda kumgongea mtu, yani kwamba ni beef linaendelea mtaani yani. Lakini sasa hivi limepungua kwa sababu unaona kabisa watu sasa hivi tunapigana, mwisho siku anaangalia mtu mnakumbatiana mnasalimiana kwamba ni peace, ni mchezo, afu kuna mchezo afu kuna maisha ya mtaani. Sasa hivi tunaishi nao wote pamoja. Ila kikubwa mimi nasema kwamba mimi hapa mimi huwa sina roho mbaya na mtu. Yaani kwamba mimi naweza kaza naye fight, tukamaliza fight pale, nilikuwa nakupigia simu tunaongea, lakini ukinuna wewe nuna kimpango wako. Nishakupiga kitu tunaongea fresh.
Okay.
Ukinuna nuna kimpango wako. Mimi sinaga ile kwamba kwa chuki eti kwamba tumepigana kwamba ugomvi uendelee, yani inakuwa ni kitu cha ajabu. Yani mimi sina hilo hiyo sema kifupi.
Okay.
Kwa hiyo mabondia wengi sana sometimes unaona kama nao wanazidi kuelimika kwamba mchezo wa ngumi ni kinafasi kidogo tu katika maisha. Kwa sababu ngumi tunapigana hapa leo ni dakika kama 30 na ngapi tunamaliza pale. Tuna akili ya mtu, akili inakaa sawa. Tunajua tushapigana ni mchezo fresh, tunafurahi, inakuwa hivyo. Lakini kuna watu wengine hapa wanaweka beef la maisha kwamba huyu mimi leo tumepigana lakini sijapigwa, tukutana mtaani. Sasa hii inakuwa sio kweli.
Okay. Hapo hapo nilikuwa nataka nikuulize, ishawahi kutokea umefight na mtu akaiweka rohoni ile kama vita, sasa ikageuka kuwa kutoka kwenye ajira ikaingia kwenye vita, na ulishawahi pia kumpiga mtu akakununia?
Nishapiga wengi. Nishapiga wengi. Kuna mmoja naye nani Nasibu nishampigaga baadaye akanunia, na kwa kipindi kwa mzazi akanuniaga. Lakini mimi kila kinunia mimi sometimes nikikaa nampigia simu tu, bwana vipi fresh, anapokea anapokea kibishi. Na nilitoka kumpiga maskini Mungu, mama Mungu na kakake akafariki. Mimi siku hiyo kwenye msiba nikaenda mpaka watu waambiwa walishangaa, Ibra, la huyu bwana yuko peace, yani huyu ni mzungu sana.
Ya noma kweli, sure.
Yani katoka kumpiga bonde yetu afu kafiwa na kakake tena tumekuja mpaka Morogoro kuzika. Yani ni kitu ambacho watu wengi hawakuamini kwamba la mimi nisingeenda kule. Lakini ilikuwa ndio hivyo, nishaenda kwa sababu sina ile chuki au sina ile kisasi kwamba tupigana afu nakuwa na kisasi kila siku nafikiria mtu huyu mimi nataka tukikutana nani yani turudi. Hapana, hizo
Bondia gani alishakufuata mtaani akataka mlimechi kimtaa mtaa?
hakuna, kwa sababu napigaga vizuri tu kama yani napiga kama wanangu, napiga mtu kama mwanangu. Kwa hiyo hata kuja hata nitaenda kumwingia kule, kuja nikitulie tu. Atabaki tu oh kabebwa, kafanya nini, yani ndio hivyo. Maneno yanakuwa mengi, lakini kipigo ashakipata, inabidi atulie. Lakini moyoni mwingine unampiga lakini muone akwambia bwana huyu hajanipiga, nabishia kwenye akiona mashabiki watu wanabishia, lakini kimuona akikaa nyumbani kwake anasema da huyu jamaa huyu bwana kanipiga vizuri kweli yani.
Okay.
Yeah.
Hivi nikumbushe maisha mtaani. Ulishawahi kuwa kwenye mishemishe zako either usiku au mida fulani hivi ambayo sio mida rasmi, ukaja ukaletewa usela na masela, alafu katika harakati yani katika harakati za wewe za kuokoa mali zako na kujiokoa wewe kama wewe, masela akastuka, mbona mchizi kama, mbona kama anaweza kaa bondia huyu.
Mimi katika mtaani nilivyokuwa kipindi wadogo, na sema kwa sababu ni kwa yani sometimes na kwa si kwa sijulikani. Kwa sijulikani kwa sababu siko kwenye amacha hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna watu sometimes wako wanataka kuleta usela, kisa sometimes hasa ukishaona umekaza sometimes mtu akishakuja kuja kuibia, unajua jinsi anavyokuibia na kuna kusoma kwamba kwambia huyu kwamba yuko vipi, unajua? Kwa hapa mbona ngoma inakuwa ngumu, inabidi sasa aondoke. Ya, kwa sababu niko nakaa Manzese kule, mtasiko sisi sometimes kuna watu wako wanataka kuleta usela nini sometimes mtaani. Sasa sometimes ukishampiga mtu chuma kimoja kalala tu, mwingine lazima angalie, mimi nitaingia vipi yani. Kwa sababu kwa kama watu kama wawili. Nikampiga left hook kalala, kaja mwingine nani nikampiga mbavu, nikaona kajifanya kama tu
Hapo alikuwa amekuja kuchukua simu huyo mfanyaji.
mimi kwa sina chochote. Sio sometimes mtu anakuja kujaribu tu. Ambaye wewe simama, nataka kukusearch kuleta utembo leo, unajua. Sasa kuna mwingine kalala, mwingine tena kachumaji jifanya kama atakokota kutoa kitu hivi, kumbe atafuta njia kukimbia wakaondoka, lakini inakuwa ndio hivyo. Na mimi soka kipindi hicho yani mimi sijawahi kuletewa usela na watu. Sometimes mtu anaweza kutaka kuletea usela, sometimes mtu kwa naendesha gari barabarani, sijui nimefunga vioo tinted, kwa hiyo naenda Shanga mtu labda boda boda akaja kufanya makusudi hii, afu mtu siku mtu ataka kushuka jeba kuletea ugomvi. Hasa ukishakiwa na mtu jamaa mwenyewe mpoa afa Ibra mwanangu sema nini bwana fresh mwanangu nikajua babu ya gani sijui yani sijui ile.
Kwa bwana angemletea usela.
Angemletea usela, lakini sometimes mtu anavunga tunaona. Kwa hiyo inakuwa ni mambo tu ya kibinadamu, na sometimes huwa tupendi, mimi sipendi kupanic. Hata kama mtu kalizingua vipi, yani huwa sipendi kupanic, yani kwamba ni bwana sijui nini yani hukuja yani. Hapana, ndio mimi sometimes naishi mtaani kwangu, sijagombana na mtu, sija kuzungumza na mtu. Mtu kanifuata na shida, kama nacho nampa, kama sina nampa sina. Kwani kistaarabu yani, sio kwamba namna hii, hapana. Sina hizo. Na mtaani kwangu najua na sijagombana na mtu. Na hata kama mtu aniongelea vibaya, ataongelea vibaya kimpango hapo la kibinadamu, labda kwamba mtu lazima amlete chuki mtu bila sababu, lakini sina hizo itikadi na sija kupigana na mtu.
Sawa, tuwazungumzia Azam TV, moja kati ya platform ambayo this time around imewapa heshima. Nikizungumzia Azam TV kwako wewe unaelewa nini?
Yaani ukizungumzia Azam TV umegusa maisha yangu mimi yote. Kwa sababu kabla ya Azam TV mimi nilikuwa nacheza ngumi, nilikuwa najulikana Ibra, najulikana kwa ule uwigo wa mabondia au watu mabondia wa kimchezo. Najulikana, lakini ilikuja Azam TV imefungua wigo mkubwa wa kidunia, Kiafrika, yani dunia nzima, kwamba Ibra wamjue Ibrahim Class ni nani na anatokea wapi, na vile kwamba amefungua katika maisha yangu kuna vitu vimeongezeka vingi kupitia Azam TV, kwa sababu Azam walivyokuja Azam tu na hela ikaanza kuonekana ya ngumi, kwa sababu muda mrefu hela ngumi zamani kwa haionekani. Mimi nishachezaga mara mwisho kabisa kucheza kubwa nilipitaga 400,000. Hiyo nilicheza na nani, na Amos Mwamakula. Nilipata 400,000, ndio mara ya kwanza napata pesa yangu kubwa hiyo. Kipindi cha mna Azam TV na nini. Alishaongea sana naye si nini, lakini nilimpiga vizuri tu ndio nikapata 400,000.
Kwa 400,000.
Fighter enda tana Lunza kwa ni bro moja la zetu moja hivi. Sasa hivi bado yuko jela, lakini Mwenyezi Mungu amjalie tu atoke mapema, sisi tuendelee mambo mengine. Kwa hiyo nilipataga 400,000. Hiyo ndio kwa michango kubwa. Lakini toka alivyorudi Azam, yani tunashukuru Mungu, yani kila kitu kinakuwa kina nini, kila kitu kinakuwa kina ubora wake.
Kina flow chenyewe.
Na mabla zetu wengine wakubwa na staff ngumi Azam ndio inakuja. Kwa hiyo na sometimes natamani ingekuwa ndio enzi zetu, kwa sababu washapeperusha jina sana kama kina Matumla, kina nani, yani ni watu ambao wako respect, hata ukimkuta sometimes una chochote mfure bwana bro, shika kidogo hiki, kwa sababu wao ndio waliongoza njia zetu na sisi tulikuwa tunawaiga wao kwamba wao ni ambao ni kama ni vioo kupitia, yani kupitia sisi tunasaidia tu tukitembea bado tunalinga, kwa sababu kwamba kuna kina Matumla ambao walishatufungulia milango, wakina Master Kinyogoli washachukua medali huko wapi, wakina Emmanuel Mnundwa. Kwa hiyo ni watu ambao ngumi washaisimamisha, ishasimama. Ila sisi tunakuja tu kumalizia tu kuba, tuseme tunakuja kuma kuwezeka bati. Ila lakini misingi yote washajigembanisha ukuta, ni sisi tunamalizia tu paka paka rangi madirisha na kupiga piga bati, ndio ngumi zinaendelea. Lakini ngumi zishasimamishwa na wakongwe zamani. Yeah.
Hivi unakumbuka pambano lako la kwanza kabisa ulipwa bei gani na ulicheza na nani?
Pambano langu la kwanza kabisa nilipwa shilingi 500.
Basi yala.
Hiyo nilienda kucheza ilikuwa ni kule wapi kule huku Tabata. Kuna mzee mmoja tu mzee Matimbwa. Alienda mechi, mimi nikawa yeye anacheza minikadi na jamaa mmoja tu Juma, mimi nikacheza na mwanae. Akasema jamani, hapa tunacheza mechi, tukimaliza hapa hela itakayoingia mlangoni ndio tutagawana. Tukasema sawa sawa, tukacheza mechi tukamaliza pale. Mwisho wa siku yule mzee akanipa shilingi 500. Akasema da bwana.
Ilikuwa kubwa kipindi hicho au makuzi?
Nilikataa hela yenyewe. Ilikuwa sio hela, yani sio hela, sio kubwa, yani sio hela ya kunipa mimi 500. Akanipa bwana, shika bwana, tugawane gawane, akanipa 500. Akasema kama bro Juma wewe chukua tu hela wewe baki nayo. Kwa sababu uweze kunipa 500 za mechi ngumu, afu nimeingiza watu kibafu nipa shilingi 500. Kwa ni mzee Matimbo, nikasema sawa, nikaachana nayo kwa sababu mwenyewe ngumi naipenda kutoka moyoni, sio kwamba labda nimepandikizwa labda nacheza kwa shida kwa njaa, hapana. Mimi ngumi naipenda tu mwenyewe kutoka moyoni kwamba ngumi naipenda, kwa maana nataka kupigana hata bure nipigane tu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Situation gani labda ishakukuta ukataka tu kuachana na ubondia, labda ukafikiria hata kufanya kazi zingine, sio wewe tu, labda hata wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Sema sasa Ibra, kwa hicho ambacho umekutana nacho, kwa hicho ambacho kimekukumba, basi this is enough, fanya mishe zingine.
Yaani katika mchezo wa ngumi mimi sijawahi kukata tamaa. Sijawahi kukata tamaa hata siku moja, ila kuna wenzangu ambao nilikuwa niko nao wengi sana. Wakina Shomari Mirundi, wakina nani, baadaye walifika sehemu stage wakasema wakakata tamaa. Lakini sasa washarudi tena kwenye ngumi. Kwa hiyo mimi ile akili ya kusema mimi nitakata tamaa kwenye mchezo wa ngumi, hiyo nishakataa. Alafu nishasema hiyo ipo, kwa sababu nilikuwa naangalia kuna blaza moja tu Belege kwa sometimes nafanya mazoezi. Na shangaa kidogo kina Matumla, wakina nani wakina Nani wakina nani Mbwana, wakina Miayusho sometimes una amepanda ndege, akwambia Miayusho bwana kapanda ndege kaenda Uingereza hivi na hivi. Yule basi akamwambia Ibra, sasa bwana kesho nakushukuru nini kaza hivyo hivyo, kesho nakushukutwa utapanda ndege, unaona ndege inapita juu hiyo. Na siku utakuja kupanda kweli. Ikaenda nikawa navumilia hivyo, nafanya mazoezi, wenzangu wengine wanaondoka. Yani miaka mingi mtu anafanya tu mazoezi, anafanya mazoezi, naingia kwenye amateur, kaja kwenye professional, yani hivyo. Siku mpaka nakuja kupanda ndege ya kwanza, nenda Zambia, nenda kumpiga mtu KO round ya 9, nikachukua ubingwa wa dunia, nikarudi nao. Lakini ndio nikawa naendelea sasa, nikawa nakumbuka, ndio maana mpaka leo mpaka kesho nikikaga nakumbuka ile sauti yake ile, bwana Ibra, fanya hivi fanya hivi, utakuja kwa hivi kwa hivi na hivi. Yani kama alikuwa ni, yani kama ni mtu katumwa na Mwenyezi Mungu, labda anakufikishia ujumbe fulani kupitia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikawa na kazi hivyo. Kwa sababu ndio namkumbuka sana kila kitu nikifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri, sijakata tamaa katika mchezo wa ngumi.
Okay.
Yeah.
Sawa, Ibra, sasa twende kwenye ubondia wenyewe. Tanzania sasa hivi kuna mabondia wengi sana. Wengi sana. Tena wengine wapo wanajulikana kimtamtaa. Au sio? Bado sisi watu wengine ambao tunafuatilia ngumi kwa kidogo kidogo bado hatujawafahamu. Ibra akiambiwa ataje labda top 10 ya mabondia wake bora Tanzania. Ukiamua utajiweka, ukiamua usijiweke.
Top 10.
Watu 10 tu ambao unawakubali.
Top 10 ambao nawakubali. Yaani kwanza kabisa najikubali mwenyewe. Hiyo mimi ndo kwanza mwenyewe najikubali mwenyewe wa kwanza.
Wewe unajiweka namba moja.
Mimi namba 1.
Okay.
Wa pili kuna Dula Mbabe.
Simuoni sasa hivi.
Yupo. Watatu kuna Twaha Kiduku. Kuna Mfaume Mfaume. Kuna Juma Choki. Kuna Idi Pialali. Kuna Saidi Bwanga. Kuna nani huyu nani Tyson Wabongo, nani huyu? Nani Tyson Wabongo mshikaji nani huyu? Na vile pia kuna nani huyu Boika ambaye alicheza juzi pale. Na vile pia kuna nani huyu, au si wangapi na hesabu tusielewi.
Hapo kama nani?
Kuna Richard Mtangi.
Hiyo 9 hiyo.
Yeah, na kuna nani mwingine? Kuna Ahmed Pelembele.
Da, Ndio top 10 yako ya muda wote.
Hiyo ndio top 10 yangu mimi. Yeah. Ya muda wote.
Kwa nini hatujasikia jina la Mwakinyo? Mwakinyo tunamweka wapi?
Sijui tunamweka wapi, lakini mimi kwangu mimi ana namba yote. Yeah, ana namba kwa sababu kutokana na mabondia anaocheza nao.
Bwana Ibra.
Kwa sababu siwezi kusema eti mtu bora wakati sio bora. Siwezi kumwambia mtu yuko hivi wakati hiyo vigezo hana.
Okay.
Umeona? Labda uangalie watu, kuna watu wanapigana. Kwa hiyo kama unajua kipewa fight hapa. Ya da kweli bwana jamaa kauma.
Okay.
Kwa hiyo katika top 10 mimi hapana haipo hiyo.
Sawa. Moja kati ya kitu ambacho siku mbili hizi kimetrend sana ni baada ya kauli zako ulizozungumza baada ya fight ya Mwakinyo na yule Mnigeria. Baada ya fight ulikuja ukasema kwamba bondia hukumuelewa sana, sio hadhi ya Mwakinyo. Kwa nini uliamua kuzungumza maneno haya?
Kwa sababu niliongea vile kwa sababu wewe unaweza kuangalia tu hata kama yule bondia alicheza naye Mapua juzi alikuwa ni bondia ambaye yani mechi za tatu za mwisho zote kapoteza, yani kacheza na watu ambao hawana mechi hata hajashinda hata mechi moja. Alafu cha pili sometimes unaangalia ubora bondia tu akiingia ulingoni unajua sio bondia huyu, da huyu kweli bondia. Alafu unaangalia hata kwenye mitandao unaangalia basi huyu ni bondia. Lakini bondia unaweza kusema labda alikuwa ni bingwa wa mtaani kwao huko. Yaani kama mtu fulani acheze Manyara alafu aje Tanzania huko,
Wewe kwa kumfahamu kabla ya kuja Tanzania?
sijawahi kumfahamu.
Okay.
Naanza kumjua juzi kwamba kuna bondia anaitwa huyo. Na vile pia kwanza ukiangalia hata mabondia wake wote anacheza nao sometimes unaangalia mtu kama ile alicheza naye sijui siku ile alishwa hajacheza naye ukumbini, yani kama kacheza naye chumbani. Kesho kavalishwa mkanda, huyo ndio bingwa, huyu bingwa, bingwa, bingwa vipi? Alafu vile vile ukiangalia mikanda mingine, mtu amevalishwa mkanda unahusu mtu akacheza mpaka mtu ana nusu nyota. Bondia gani? Na vile ukijiita wewe labda champion labda namba 1 Tanzania, kuna watu wa kucheza nao hapo, lazima wacheze nao. Kweli wapige kweli ambao wale kweli wako chini yako au wako juu yako, wapige wale wote ndio ujiite champion namba 1. Huwezi kujiita namba 1 wakati hujacheza hata namba 2 ya hapa hujacheza naye. Inakuwa ni uongo yani.
Hivi Ibra, hichi ambacho kinasemwa mitandaoni na kinachosemwa sana Tanzania, ni kweli mabondia ya Tanzania mna chuki na Hassan Mwakinyo?
Hakuna mwenye chuki na mtu, kwa sababu watu unachukia wewe umemuumba, anakusaidia nini?
Unamuomba chumvi, unamuomba unga au labda kuna kitu huwa unamnyima nini, yani hakuna mtu mwenye chuki na mtu. Ila tu labda yeye ana chuki na watu kwa sababu wewe angalia mtu akipoteza mechi Tanzania hapa, wewe ndio wa kwanza kuposti.
Sure. Naonaga mara nyingi.
Kufunga vigoma, kufunga nini huko, yani kwamba anasherehekea kwamba mwenzie kapigwa. Yani yeye kwake ni furaha. Yani ujue mtu sometimes mtu mwenye roho hiyo anakuwa ni mtu ambaye mwenye roho tofauti na watu wengine. Yani anapenda kwamba wenzie washuke yeye apande. Kwa hiyo ni kitu ambacho kibinadamu yani akiendi. Hata Mwenyezi Mungu apende, kwa sababu mipango ya Mungu binadamu hawezi kuipanga wewe. Kwa hiyo mtu umekaa kwenye TV unakaa tu unaangalia, kapigwa, unashangilia. Sasa sio mchezo, na mchezo ni watu kwamba ni kwa sababu tena bwana mwanangu kapigwa na bwana pole sana, ni mchezo kwa sababu kinaweza kutokea, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajawahi kupigwa. Yeye mwenyewe kweli akashapigwa mara kibao tu na watu hawajaongea. Kwa hiyo kitu cha kushangilia mtu kapigwa yani ni kitu ambacho unaonyesha kwamba ubinafsi kwa cha kwanza. Yaani unataka wewe uonekane wewe labda ukicheza kwa nini? Kwa sababu usikia sio mimi watu wanavyopigwa ndio nazidi kunipa nguvu niweke taifa mabegani, taifa mabegani na wazee. Kwa sababu unazungumzia taifa mabegani unapigana nani taifa mabegani? Wewe ni bora sawa, lakini tafuta watu bora ambao watakupa challenge hata ukija ukitoka. Mimi bwana mechi zangu siufichi. Mechi zangu nacheza mimi zote mimi, yani bondia nacheza na mimi. Hata tukimpai hawezi kutoboa.
Okay.
Kwa sababu sasa mechi nacheza mechi napata mechi ngumu nakuja kupata matokeo mwishoni na kweli jamaa kapambana, nimepambana. Lakini mimi sio kwamba eti mtu unapewa bondia tunaanza ku si nini unajichagulia bondia. Haipo duniani hiyo.
Jana naona aliposti fight yako ambayo ulipigwa ngumi ulingoni. Akaposti na fight ya nafikiri alikuwa tu Kiduku, lakini baada ya muda akazifuta.
Niliziona. Na kwa nini alifuta? Unajua kwa nini aliziona? Kwa sababu mimi sawa, mimi nilipoteza fight tena, ilikuwa ni muda miaka mingi sana, nilikuwa ni kipindi hicho naishi Marekani. Nilipoteza ile fight. Nilipoteza ile fight sijakataa, na nilipoteza kwa sababu zangu mwenyewe nazijua. Siwezi kusema ati kwamba ni sababu gani. Najua tu nilipoteza fight Marekani. Lakini sababu nazijua mimi kwa sababu niliacha fight iendelee. Na akafuta. Muulize kwa nini kafuta.
Na mimi nimejiuliza washauri walikuwa wengi.
Sasa lazima muulize kwa nini kafuta. Kwa nini kafuta? Kafuta pole kaipost afu kafuta. Ndio sometimes unaambiwa, sometimes ukiwa labda una kitu au una uongozi, lazima uongozi wako uku control afu akushauri.
Washauri
Hasa yule nakia yeye anajishauri mwenyewe, akikaa pale oh, hata makocha yake jana si kama yani makocha wako wengi, hata kama juzi pale anapandisha kuna makocha wengine wamelewa. Sasa jamaa hii jamani hii vipi tena makocha tena wanapandisha ulingoni wamelewa. Hii tena hii mnafanya nini tena hapa? Na tukiangalia mechi yake yani yale madufu yamepigwa muda mrefu kuliko hata mechi yenyewe ilivyochezwa. Madufu yamepigwa karibia si nusu saa, mechi dakika 2. Yani pale kama tunaenda kuangalia
yale madufu pale yalikuwa yanaashiria nini?
yani pale madufu sijui, yani si pale tumeenda kulipia tuangalie madufu. Kwa sababu yale madufu yamepigwa muda mrefu ngumi mechi dakika 2, yani dakika ngapi hichi jamani? Hizo si za wapi? Si za hizo. Kwa hiyo sisi leo tunaenda kusherehekea madufu. Tumecheza madufu, tushangalia watu mbona waji madufu anaingia, watu kaingia na yani mikwala mingi. Na vile vile kwamba naambia tu sometimes mtu, alafu nashangaa mtu baadaye anakuja yeye na kibwebwe anaingia pale, lakini mwisho wa siku namwambia tu mimi kama mechi inakuja hata just fit pale mimi nitamlipia tu nguo, achukue nguo pale just fit avae apendeze, aingie ulingoni apigane.
Inaonekana kama mashabiki ambao mlienda kwenye ile fight ya mkuridhishwa nayo.
Mimi toka naenda jua toka naenda pale. Sawa, kweli tunajua hii ni ndizi tumeleta tuimenye, tuipige tuile. Lakini sometimes mlelee hata kidogo basi, mzungushe zungushe huku na huku kidogo aoneshe akutoe jasho kidogo.
Watu wakarekodi Ibra.
Rekodi tutengeneze kwa wazee kama vile babu. Na yule mzee kimwangalia ile miaka yake sio chini ya miaka yani kama 50 kasoro, sio ile pale ile ya kuedit ile. Mimi sinajua wewe ile sura ile huwezi kusema uchukue sura ya 36 na sura ya miaka 50 zinajulikana zinafahamika.
Sasa Ibra, moja kati ya kitu ambacho watu wamekizungumza sana ni kwamba umemsema sana Mwakinyo baada ya fight yake. Sio wewe tu, mashabiki wote walioenda pale hakuridhishwa na mchezo. Usiku ulikuwa mkubwa, watu wameacha shughuli zao, pambano limeenda kidogo likamalizika. So watu mtaani wanasemaje? Ikitokea ukapewa fight na Mwakinyo, uko tayari?
Yaani hata leo naruka naye muda wote yani. Nampa yeye muda tu kufanya mazoezi kwanza wafita. Sasa kusema wewe hii nimekulupushwa, hapana. Na chengine afu ujue kuna watu wengine afu kuna mabondia, unajua mabondia nyinyi bwana, mabondia nyinyi sometimes mnaleta uchao sio na mpango. Kwa sababu ukiangalia mechi wewe bondia kweli wewe ni bondia mpiganaji. Unajua kwanza hii mechi, hii ni mechi kavu, hii mechi kweli kazi kazi. Afu hii mechi ukiangalia, unajua hii mechi mimi haina kitu. Afu watu wengine wanaongea oh sijui kafanya hivi. Yaani ujue mnaongelea ujinga usio na mpango. Kwa sababu mtu mchanani live hivi, msimuogope mtu kumchana live. Mtu kwenye ukweli ndo anafanya nini? Anatengeneza vitu vinakuwa sahihi. Lakini mtu kwenye ukweli eti mnaanza kumchapindisha hivi mnaogopa eti kumtaja. Hamna kumuogopa mtu. Hapa kila mtu dunia anaishi maisha yake, kwenye ukweli nyosha ukweli. So unaanza kulemba lemba eti oh sijui mimi kama mimi sijui nafanya nini yule yaani mabondia mnafeli pakubwa.
Yaani Ibra, hichi ambacho nakiona sasa hivi inaonekana kuna siku hata mkikutana mtaani inawezekana akakiwasha
Akakiwasha nani?
Mwakinyo. Yaani kwa hichi ambacho naona, mara amekuposti, amekufuta, mara amekuzungumzia, mara yule dogo msuka nywele, yani hivyo. Yaani kwa hii trend ambayo mnaenda nayo inaonekana siku uanze kutembea na mabodyguard.
Bodyguard wa nini? Mimi mwenyewe bodyguard tosha. Ndio bodyguard wa nini? Mimi bodyguard tosha. Alafu mashabiki wengi wanaongea kwenye mitandao wale hawajaingia pale kwenye ukumbini kwenda kuangalia ngumi. Je, wangekuwepo au ningekuwa nachukua video watu wanavyolalamika pale kwamba oh, ngumi gani sijui nini, kimeta kimerudi tu, tumekaa hapa muda mrefu, tunakuja kucheza madufu, si hivi na hivi na hivi. Yaani watu wanaumia pale waliotoa hela zao pale, wameingia ndani kwamba kumwangalia bwana ndugu yetu muda mrefu hajacheza muda mrefu, labda kuna kitu atatuonesha tofauti na kipindi cha kukaa, labda yuko kambi anafanya nini, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio kuleta pale mtu tumekuja kucheza madufu. Mwisho wa siku mechi imeisha, hamna issue yote. Kwa hiyo watu wengi wanaongea sana ambao wako nje tu, kwa ambao sometimes wengine wanatumwa tumwa, wanaambiwa tu hivi, yani wanafuata mkumbo, sio kwa na mpango yani. Kwamba Ibra mtu kamsema hivi, Ibra akafanya hivi, naendelea. Na mimi hata siangalii message zao. Mimi nalenga tu mle kwenye target mle ambao nimelenga kulenga na mchana mtu ukweli, afu wengine waende kuongea. Afu hata moja sijasoma message hata moja. Mimi kwa naangalia tu bwana, mimi nimemchana, mimi nimemchana live.
Watu wamekuataki huko. Watu wa mpira wamekuataki, yani watu wamekuataki, yani wanakuona kama wewe adui hivi.
Ah, hapana. Hapana. Yaani wameniona adui, lakini sometimes wengine ukweli wanaujua, umeona? Yaani ukweli wanaujua. Yaani wanaongea kivile ukweli kwamba anajua kabisa da, lakini bwana da ndugu yetu, lakini tunamfichia makucha. Umeona? Yule bondia hata ningempa Ally Kamwe, Ally Kamwe angempiga yule bondia yule.
Basi
Hata Ally Kamwe bondia anampiga yule. Kwani fila ongea uongo? Hata ungempa Ally Kamwe anampiga. Ally Kamwe mwenyewe sema naye anafunga sababu da bwana jamani, lakini mwisho wa siku bwana lakini mwenzetu kaitwa ndizi tutafanyaje?
yaani yule bondia apigwe na Ally Kamwe.
Anapigwa vizuri tu, Ally Kamwe anampiga mapema tu. Mapema tu tena KO.
Hivi unahisi pambano la mabondia gani linaweza likaujaza uwanja wa Taifa?
Pambano.
Wewe yani kwa wewe unavyoona ni mabondia gani wakitangazwa fight wanaweza kuijaza Mkapa Stadium?
Moja kabisa, kwanza kabisa Mfaume. Yani kwamba hapa kwa hapa Mfaume wao yuko vipi yani?
Wabongo tu wewe, wabongo hapa na hapa.
Bongo wa bongo. Kuna Mfaume anaweza kajaza ukumbi, uwanja. Wakinakela kuna Twa Kiduku, kuna mimi mwenyewe, kuna kina Juma Choki na kuna nani hawa? Kuna kina Idi Pialali. Wapo wengi, yani wapo wengi mabondia wengi kwa kawaida kile ambao wanaweza kajaza ukumbi wa uwanja wa Taifa ule. Yeah.
Sawa, naomba tumalize kwa hivi. Hivi wewe kwa muono wako, kwa mtazamo wako, unahisi kwa nini Mwakinyo anawadharau mabondia wote wa Tanzania? Yaani akijitoaga yeye anaonaga kama wengine hakuna chochote wanachokifanya.
Hiyo nakwambia roho mbaya, roho mbaya na chuki. Umeona? Yani kwamba yani angetamani hata dunia nzima labda awe yeye peke yake atajua yeye peke yake atajua. Sometimes ile ni roho mbaya ambayo yuko na mtu kazaliwa nayo, yuko nayo. Kwa sababu kila kitu mtu akifanya kikosea kidogo, yeye kesho kasha post huko, kashafanya nini, kashaongea anachokijua mwenyewe. Umeona? Ila ukimwongelea yeye anaona kama vile yani kama yani kaniongelea vipi? Yani nini yani mbona niongelee mimi vipi hivi yani hivi yani kwa yani ambacho kitu ambacho sio kweli. Binadamu hata kama ukiwa superstar lazima uongelewe sana. Uongelewe yani utaongelewa sana kwa mazuri kwa mabaya, lakini wewe upokea tu utaongelewa tu. Usitake kila kitu mtu akuongelewe kwa mazuri kila siku. Ah, yule bwana, yule bwana malaika bwana yule, yule hivi na hivi. Haipo duniani hiyo, labda uumbe watu wako peke yako au familia yako. Hata familia yako yenyewe itakusema tu. Sio kwamba nini, hata familia yako itakusema. Sasa wewe mtu akikusema kidogo wewe unanuna, unamnunia, unafanya nini? Yani inasaidia nini yani?
Wewe ni bondia gani unamtamani zaidi Tanzania? Unamtamani yani, unamtamani leo kesho kutane naye.
Mimi nawatamani wao, wanatamani wao, wanakuja na wapiga afu nasonga mbele. Sijawahi kumtamani mtu. Mimi natamani hela tu, kwamba hela ishakuja ubaoni, tuweke ubaoni tupigane hapo. Ndio hicho nilikuwa natamani.
Okay.
Yeah.
Sawa, mipango mwaka 2026 ikoje? Fight zako watu watarajie nini kutoka kwa Ibra?
Watu watarajie mambo mazuri kwa sababu najipanga. Hata nikikaa nyumbani muda wote najipanga kwamba na 2026 nataka nifanye kitu gani. Kwa hiyo ukibadilika mwaka na sisi tutajuzana. Waandishi wenyewe mtaona na tutawaambia, tutawaita, tutawaambia kitu kinachoendelea. Ila yanakuja yanafurahisha kuanzia 2026.
Sawa.
Yeah.
Sasa hii swala la mwisho afu wasaidie wadogo zako. Ibra, wewe ni kitu gani unafanya? Hii sasa iwe kama inspiration kwa vijana wengine ambao wako kwenye mchezo wa ngumi. Wewe ni kitu gani ambacho una maintain kila siku jina lako linakuwa linazungumziwa kila siku tu, yani Ibra, Ibra, Ibra. Yani hata ukitaja mabondia watano Utawataja mabondia yako, Ibra utamuanza au utamweka katikati, utamweka namba 4. Yaani unafanyaje hapo kuwasaidia vijana wenzako?
Yaani kuwasaidia kivipi yani?
Uwasaidie na wenyewe labda wakuze brand zao kama ambavyo wewe umekuza.
Mimi naweza kusema kitu kimoja kwamba mimi kwa Tanzania hii, mimi ni bondia namba 1. Yaani kwa vyovyote vile ni bondia namba 1 yani. Yaani wakae wakubali wasikubali.
Namba 1, bondia namba 1 Tanzania.
Namba 1. Ila mtajua wenyewe mtaweka namba 1 kwenye nini? Watajua wao. Ila mimi ni bondia namba 1. Kwa sababu kuna watu wanajiita hapo Tanzania wani, uangalie hata ubalozi tu kwamba ule ubalozi wa kwamba sio hata wa kuvaa sio hata wa kondomu hawana.
Okay.
Mtu ajiita balozi hata pipi kifua tu hata ubalozi hata pipi kifua ana haja Tanzania wani. Mimi na mabalozi kibao, na Just Fit, si Royal Polyclinic, nina Simo, nina wengine nani hawa Perfect Property, wote naingiza hela, wote Perfect Property naingiza wote.
Naingiza mpunga vyote.
Yaani na mengi na vingi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hata nisipocheza ngumi mwaka miaka mimi nakula tu nalala fresh kibosi. Kwa hiyo wabondia wengi sometimes wanajiita wenyewe wa Tanzania wani, lakini mwisho wa siku hatuoni maendeleo chochote. Na mimi najiita mimi hawana sehemu za kukaa mpaka leo wamepanga tu, wamekaa kwenye nyumba za kupanga huko. Wakati mabondia wengine wali ya chini zaidi, wengine wana nyumba, wana nini, wanaishi maisha yao wengine. Wao baki kwenye mitandao tu kupiga piga makelele kubwata bwata, afu maisha yao yanazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba mabondia tubadilike, tu tuna msimamo. Hata kama promoter akija kwa kuwa na msimamo, bwana mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Sio promoter akupeleke peleke yeye, siku kwa una shida ya chumvi, ashota kukupaita bwana nina shida hivi na hivi, mtu anasahau. Promoter ni mtu ambaye anakuja wewe, anakufuata akiwa na shida yake kwamba na una kitu. Bwana tufanye hivi, na nakupa mechi, sijui na mipango na wewe, mechi nyingine ikija lazima nikuweke kila mechi zangu. Ikisha mechi ile pale ile, hata si mwenyewe akupokelei tena.
Okay.
Kuna tukio lilitokea Mdi Matumla yule, aliandaliwa mechi kipindi kile sana mfaume. Akapata matatizo yale, kaenda pale wapi Muhimbili kalazwa pale. Lakini mwisho wa siku sema bondia tunachanga hela. Promoter analalamika, promoter akamwambia hata 100 hajawahi kumpata 100, promoter sasa akipiga simu yake ampokelei. Kwa hiyo vitu vya kujifunza hapa hapa, vitu vya kujifunza humu kwenye mchezo huku tuna mchezo tunacheza mchezo kunajifunza, kwa sababu ni vitu ambavyo tuseme promoter ni mfanyabiashara, atakuja pamoja tap tap akaondoka yani. Yaani kama anaingia na kutoka basi, akishatoka hapo tena hajui kama mlango aliingilia mlango upi. Siku nyingine akizunguka tena huko akiwa na shida na wewe anakuja tena, bwana sijui nini, jomba alikuwa kimya hivi na hivi na hivi.
Kwa ni vitu ambavyo wanabidi wajihadhari navyo.
Yani inabidi wajaze navyo sana kwanza.
Okay.
Yaani usicheze kwa promoter kwa sababu anambia mimi nakupa mechi hii, sijui nitakupa mechi nyingine, sijui nitakufanya hivi. Achana navyo. Biashara ile kama ni kama biashara haramu tuseme.
Okay. Mpe promoter hata mmoja ambaye he's good yani. Yani kwamba ana utu, anajali, ana nini. After all ni binadamu pia.
Yeah, promoter anajali ni mimi mwenyewe King Class Promotion.
Okay.
Yeah.
Kwa vijana waje kwako.
Wote waje kwangu.
Okay.
Anaotaka aje tu atimize vigezo vyangu, ataingia kwenye.
Na vigezo ni nini hapo tu?
Ndio akija atavijua yeye, kwa sababu siwezi kumpa vigezo sasa hivi akajipanga navyo akaja navyo. Ah, mimi kija hapa nampa kigezo changu mimi ni hiki na hiki na hiki na hiki. Tutakuwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Bana, tulikuwa na Ibra Class, tulikuwa tunafunga mwaka 2025, tumezungumza vitu vingi sana. Bana, tuageni Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, behind the camera SSP the Graphics. Tukutane mwaka 2026.
Hiyo katikati bwana.